Ujambo na karibu, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV, kituo ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Taarifa ambayo imetolewa na jamaa fulani ambaye anaitwa Mdau amesema ya kwamba kwa burudani nchini amefunguka kuwa isiyo kawaida kwa mastaa Diamond Platnumz na Zuchu, huku akidai hapo nyuma walikuwa wanaiteka sana mitandao ya kijamii kutokana na matukio yao, ila kwa sasa baadhi wanapuuza matukio yao. Mdau ameenda mbali na kusema siku ya jana Diamond alisherehekea birthday party na mke wake Zuchu, lakini cha ajabu inaonekana wengi hawajalifuatilia tukio hilo kwa ukubwa ikilinganishwa na hapo awali. Akilinganisha na birthday party zingine za msanii huyo wa kike wa muziki wa Bongo Flava. Mtazamo wako ni upi? Lakini inasemekana ya kwamba kuna kipindi ambacho Diamond alionyesha wazi kuwa anamuunga mkono Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho raia wengi wa Tanzania wako wanakipenda kwa sababu waliona ya kwamba uongozi husika ulikuwa unawakandamiza, jambo ambalo liliwafanya raia wengi wa Tanzania kumchukia Diamond Platnumz kwa kile ambacho walisema ya kwamba anaunga uongozi dhalimu. Hayo ndio mambo ambayo nimekuandalia kwa sasa. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV, kituo ambacho kitakuwa kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Ila na kuomba sana hakikisha ya kwamba uko karibu na channel hii ndio uweze kupata kila uondo ambao unatokea. Subscribe, like, share na kushukuru.